E bwana, tumetoka kukuletea stori ambayo ilikuwa inamhusu Jacqueline Wolper kwamba amemkamata mwanadada ambaye ni kibaka mwizi, au sio? Ya mwanadada huyu ni sio mdada wa kawaida inavyoonekana, ni mdada ambaye ni star kutokana na the way ambavyo Wolper amemtreat baada ya kumkamata, yani amemficha, alafu ni mtu ambaye anamjua, lakini alimpatia kwanza siku 2
Kamficha. Arudishe kile kiasi cha pesa alichochukua.
Arudishe kiasi cha pesa ambacho alichukua, lakini vile vile watu wengi pale hivi tulimwona Wema Sepetu alisema kwamba siku 2 zote za nini? Ni kumpa masaa, au sio? Masaa 3 tu yanamtosha kabisa arudishe pesa, maanake pesa sanazo. Ni kitendo cha kusema bwana, naomba hela zangu, nimekukamata, ushahidi ninao, unaona eh?
Kwa sababu ushahidi ninao, ushahidi. Nitakiwa urudishe pesa ulichochukua, la sivyo nitafanyeje?
Nitapost.
Nitakuposti mtandaoni.
Unaona eh? Sasa Wolper yeye alitoa siku 2 na watu design kama walikuwa na mashaka na wasiwasi kwamba hii hapa hivi mbona Wolper bwana hiyo milioni 1 anichukulia kama 10,000.
Kwa nini? Kama shilingi 10,000 kwenye wakati mgumu huyu, alafu milioni 1, alafu na mtu umeshapata uhakika akachukua hela yako, unampa siku 2 zote za nini?
Manake yani hela imeibiwa leo, umemkamata labda leo jioni, alafu nampa siku 2, manake hiyo hela yani bado anayo, yani wewe ni kumwambia bwana leta hela yangu.
Kwa hiyo alikuwa anataka aitumie kwanza au ilikuwaje? Kwa sababu siku 2 mtu umechukua hela yangu, alafu nikupe siku 2 zote za nini hizo? Kwa hiyo watu walianza kumlalamikia sana, akiwemo rafiki yake Wema amelalamika, kwa nini siku 2 zote za nini? Mpe 3 hours, masaa 3 tu yanatosha.
So Jacqueline Wolper ameweza kutoa tamko kuhusiana na kitu ambacho kimeendelea, na hapa hivi ni kitu ambacho kaweza kukiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram na kimezua gumzo. Watu wengi wameshangaa. Unajua mastaa wa sometimes vitu ambavyo wanakuwa wanavifanya vinachukuliwa ni kama kiki kutokana na jinsi ambavyo wanaviweka kwenye jamii, au sio?
Ya kweli, kwa sababu unajua sometimes labda mtu anaona kama vile mimi mbona waniongelei sasa hivi, unaona labda nifanye kitu hiki naweza nikaonekana tena nikatrend tena nikarudi tena kwenye soko. Sasa kwa sababu issue ya milioni 1 kupoteza, afu inatokea ghafla tu natoa msamaha, yani haueleweki, yani watu hawaelewi kwa nini imekuwa hivi, umeona? Lakini onda ni roho ya mtu. Wapatie habari kwanza msemaji.
Na Jacqueline Wolper kupitia ukurasa wake wa Instagram kaposti video ambayo inamuonesha anacheza kama ambavyo namuona hapo. Akaandika kwamba asante mama Jack, manake mamake mzazi. Anasema asante mama Jack na kaka yako my uncle, manake mama na kaka. Anasema mama na anko wangu kwa maneno mazuri wameniambia kwamba kila jambo hupangwa na Mungu, pengine kuna baya limekuepuka kupitia hiyo hela aliyoichukua huyo mdada. Maneno hayo kaniambia mama, nikamkatia simu kwa hasira. Nikarudi kwa anko akaniambia hivyo hivyo. Maanake ni kwamba mama yake alimwambia potezea.
Alimwambia maneno kwamba potezee hiyo hela. Kwa hiyo Jack akisi kama vile mama anazingua, ikabidi amkatie simu.
Yeah. Kwa hasira.
Lakini akamtaarifu mjomba wake ambaye ni kaka wa mama yake mzazi, akamwambia maneno yale yale aliyoambiwa na mama yake mzazi, na amua kupotezea kwa sababu huwezi jua umeepuka mambo mangapi kuhusiana na hilo swala la kuibiwa hela.
Kama bwana hiyo pesa potezea. Nakubali. Sasa anaendelea kusema kwamba kwa kuwa ukubwa ni dawa, wamesema wahenga, so napaswa kuwasikiliza. Nimemsamehe na kumwambia Mungu asante. Namwomba nilipopoteza akapajaze mara elfu. Akaweka vimoji fulani vya kushukuru kwamba amemwomba Mungu alipopoteza akapajaze mara elfu, alafu akasema kwamba nimemsamehe na hiyo pesa manake hairudishwi.
Hairudishwa. Kwa hiyo yule dada bana alichukua hiyo hela, wewe unaweza kaenda ukatumia tu mambo yako mengine, maana naona bosi amekusamehe. Alikuwa anakuambia kwamba ataposti mtandaoni, naona sasa amekuachia uwanja, sasa unaweza kutumia. Kwa hiyo kama ilikuwa ni haftari, unaweza kununua ukatumia tu yani. Kwa hiyo kashakusamehe, ila usirudie naona.
Anasema Ramadhan Karim, mwezi mtukufu huu. Anasema kwamba itajibu tu. Anasema huu ni mwezi mtukufu kwa imani yake. Anahisi kwamba ombi lake litajibiwa tu, kwamba palipotoka basi patajazwa maradufu, au sio?
Pakajazwa huko.
Sasa ukiangalia jinsi ambavyo Wolper Stylish msamaha alivyoutoa na pesa ambayo imechukuliwa, unaona kabisa kwamba kwa maisha yetu ya Kitanzania hakuna hata mzazi ambaye anaweza akakwambia bwana milioni 1, bwana milioni 1 achana nayo.
Sasa imechukuliwa Tanzania. Achana nayo kwa sababu nitakuwa yani mtu anayesamehe milioni 1 ana kiwango kikubwa, hata kama una pesa kiasi gani, ile hela ni nyingi.
Wanasema hata Bakhresa hawezi akaacha shilingi 100.
Hawezi.
Ile shilingi 100 ndo inayokuja kuzalisha milioni 1.
Ya kabisa.
Yaani milioni 1 ukitoa shilingi 100 sio milioni 1 tena.
Itakuwa milioni 1 tena, itakuwa 900,000
Na hela nyingi huko.
na nyingine huko zaidi. Kwa hiyo kusamehe laki milioni 1 ile watu inawashtua kwanza, mbona kirahisi mtu kaposti Hivi karibuni kaposti tu jana kwamba nalalamika nimeibiwa hela yangu hivi na hivi, umeona, na akatoa kwamba hivi sitakusamehe, nitakuposti, nitakuposti, na akasisitiza nitakuposti, nitakuposti bila huruma.
Bila huruma.
Lakini ndio hivyo kwamba ameshauriwa na wazazi, sawa, kwamba usamehe mambo, watu washapoteza mambo makubwa, naye kweli kafanya vile, lakini huenda yule mama, yule mdada alichukua ile hela alikuwa njiani kurudisha ile hela.
Kweli.
Kwa hiyo naye labda ameingia mtandaoni akaona kwamba nimekusamehe, naona alishukia njiani akabidi arudi aanze harakati zake zingine.
Kama manake kama alikuwa kwenye Uber, kama alikuwa kwenye bodaboda, kama alikuwa kwenye nini, akamwambia bwana simamisha, tulia kwanza,
Tulia kwanza, kwa sababu yani bora hata kama wazazi wamekushauri, kwa sababu kama shampa muda, ningetulia kimya kwanza, nione siku mbili zile zimepita, hajaleta hela yangu, ningesamehe.
toa siku mbili hizo zipite kwanza.
Nikamwambia basi kwa sababu imekuwa hivi na wazazi wangu wamenishauri hivi na hivi, basi nimekusamehe, endelea na maisha yako, unaona.
Ndio.
Lakini kwa ghafla tu jana kaposti, haijaisha hata siku moja bado.
Hata siku mbili hazijaisha.
Tena ndani ya muda mfupi tu unaposti kwamba nimesamehe, nimeshauriwa. Milioni 1 kweli, eh?
Milioni moja, milioni 1 si kitu cha kizembe, na ndio maana watu wengi wamegeuza hii ni kiki.
Jamani.
Kuna wa kwanza huyu hapa anasema kwamba siku zote haramu haidumu, utatumia itaisha tu, dhambi ziko pale pale. Kuna mwingine akasema kwamba sema msamaha tu, kwa kuwa huna hata uhakika na sidhani kama hiyo kamera ipo. Maanake watu wanaanza kustukia. Anasema hata hiyo CCTV kamera sidhani kama ipo, na wewe hauna uhakika kwamba huyo mdada kweli kaichukua.
Unajua siku zote kama ipo, ni kweli.
Kuna mwingine akasema kwamba anatamani na mimi nije niibe kwako, kumbe una roho nzuri hivi. Kuna mwingine akasema kwamba hii ni kiki tu, huna lolote lile. Unaona, ukipita kwenye ile post ya mara kwanza, comment nyingi za watu walikuwa wanampa pole.
Walikuwa wanampa pole, wanalani kile kitendo kilichotokea, na yule mdada wanamshutumu sana, kwa nini umefanya hivi na hivi na hivi, unaona.
Na ukiangalia hapa sioni hata comment hata ya Wema Sepetu, maana yake kakasirishwa na hiki kitu.
Ya, kwamba kusamea milioni 1 tu hivi hivi kirahisi rahisi, alafu na mtu
Na inawezekana hata yeye pia amegundua kwamba kumbe hii ni kiki.
huenda huyu jamaa wangu, huyu rafiki yangu ananizingua tu, anazingua. Kwa sababu unajua kusamea milioni 1 lakini sio kirahisi, alafu ni ya biashara. Unajua tofautisha hela ya biashara na mtu labda hela ipo ndani tu luxury, imo tu ndani. Ile ni hela ni ya biashara.
Yeah, of course, point kubwa sana hiyo.
Alafu kasamee. Kwa hiyo ni vigumu. Yaani hela amekuondoa, unajua anakurudisha step nyuma.
Yeah.
Unaona baada ya kwenda mbele unarudi nyuma milioni 1 kutoka kwenye biashara yako.
Ni bora ingekuwa labda ni pesa ambayo ipo ndani msemo wako.
Ya, ipo ndani, mtu kakuibia, unaweza kusamehe ukasema basi kwa sababu hivyo. Lakini hii mtu alafu na mtu umeshamjua kwamba ni mtu fulani na ushahidi ninao hapo ndo atakuwa alichukua hela yangu. Alafu unakuja unasamehe kirahisi. Mashabiki zako wataona moja kwa moja, kwa sababu sisi Watanzania mastaa wale wengi wanapenda sana kiki. Kwamba yeye anaweza kawa kama vile siongelewi sana sasa hivi, akaamua kutafuta kiki ili azungumziwe tena kwamba Wolper kafanya hiki na hiki, nikapotezewa hela yake, afanye kaibiwa, unaona.
Yeah. Kweli.
Kwa hiyo hatujui sasa.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba milioni 1 kweli, unamsamehe au laki?
Yaani watu waamini kwanza.
Watu hawaamini.
Unajua hii ni kwa hali hii milioni 1 ndugu yangu, alafu unasamehe tu kwamba alafu umeshapata uhakika kwamba huyu hapo ndo kachukua hela.
Kweli.
Hamna, haiwezekani bana.
Hamna hicho kitu, au sio? Na hamna kabisa. Kuna mwingine huyu hapa anasema kwamba lakini ungemweka tu tukamchambe, anasema kwamba tukamchambe kilokole dada. Kuna mwingine akasema kwamba inshallah utapata zaidi na kwamba utapata zaidi ya ulichokipoteza. Kuna mwingine akasema kwamba Mama Jackie kasema. Kuna mwingine akasema kwamba inshallah Mwenyezi Mungu atakujalia hapo ulipoibiwa utapata zaidi ya hiyo. Kuna mwingine akasema kwamba pole sana Gambe. Dia shingapi hiyo uliyopoteza? Naona huyo alikuwa hatajui hela ambayo alipoteza. Kuna mwingine akasema kwamba hiyo nguo unayo kipenzi, maanake huyu anaulizia nguo ambayo amevaa Jacqueline Wolper. Kuna mwingine akasema kwamba maskini Mungu akuzidishie. Kuna mwingine akasema kwamba milioni 1. Kuna mwingine akasema msamaha haujafika, umeshamuomba tayari. Anasema kwamba msamaha haujafika umeshamuomba tayari, sijui alichokuwa anamaanisha. Kuna mwingine akasema kwamba hongera sana Wolper, uendelee kuwa na moyo huo huo wa kusamehe, ila huyo dada aliyekuibia nafsi itamsuta. Kuna mwingine akasema kwamba mimi nataka hiyo nguo Jackie, nitaipataje? Naona huyu hapa wanataka hiyo nguo. Kuna mwingine akasema kwamba Mchaga wangu. Alafu unajua Jacqueline Wolper ni Mchaga na Wachaga sidhani kama
Si ndo hapo yani bado bado nawaza kwa sababu hapa nimekaa kimya sana nafikiria kwa nature ya Wachaga ndugu zetu hawa ni watu wa hela wanaifahamu sana, hata shilingi 100 aweza akapoteza, umeona. Sasa mtu kusamee milioni moja, yani si, kusamee milioni 1, huenda, lakini huwezi kujua kwa sababu hata Wachaga wanatofautiana.
Yani Mchaga ni mtu fulani hivi ambaye ni hatari.
Kuna watu wanapenda sana hela, lakini walio wengi ndugu zangu wakina Mangi, aro hiyo hela yangu bana, siwezi nikakuacha hivi hivi.
Yeah. Kweli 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 kweli.
Kwa hiyo bana, ni vigumu sana kuamini kama kweli itakuwa ni hivyo au ni uongo.
Ya, lakini Jacqueline Wolper kama kweli umemsamehe, sisi.
Sisi bwana, kama shabiki wako tunasema basi Mungu akubariki, na kama kweli umeibiwa, ulipoibiwa Mungu akuongezee zaidi. Wewe una maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini na mimi nitapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.